Mambo vipi mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu pendwa. Nikukumbushe kwa yeye ambaye bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pia na kucomment. Utakuwa umetisha kinoma noma zaidi. Pia utapata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu pendwa. Pia nikuambie kama unakumbuka, tangu Zari ameachana na Diamond Platnumz kumekuwa na drama nyingi zikimsema Zari. Kama Zari ameachana na Diamond Platnumz, lakini bado Zari anaishi katika nyumba ya Diamond. Hii inamaanisha nini? Mpaka tukaona kipindi kile Zari akaanza kutukanana mtandaoni na Mange Kimambi. Mange alikuwa anamtukana Zari eti mbona umeshaachana na Diamond Platnumz lakini bado unaishi katika nyumba yake, tena unaishi na eti na King Bae wako. Hasa kama nyie mna jeuri ya pesa, kwa nini msinunue nyumba yenu? Sasa Zari akasema, bwana we hunijui, mimi ndo Zari bwana, mimi nina pesa eh? Mimi nina jeuri ya pesa. Sasa subiri nitakuonyesha. Ndo pale tukaanza kuona Zari ameposti mjengo wake mpya na akasema kwamba nyumba ile imenunuliwa na King Bae na ipo katika marekebisho. Mpaka pale tukaona anaposti picha nyumba ameipaka rangi nje, ametengeneza maua vizuri, yani nyumba inaonekana kwa muonekano mzuri bwana, kama kivutio. Zari bwana akikuamulia he. Pia tukaona ameposti furniture mpya za ndani, yani classic original. Pia tukaona akiwa anaenda katika kuangalia nyumba yake ikiwa ambayo ilikuwa katika matengenezo, anaenda na kina Tiffah wanapiga picha nini, si unajua eh? Ehe. Sasa hivi karibuni kuna picha na video Zari ambazo akiwa anazishare katika Insta story yake zikimuonyesha yeye na familia yake katika nyumba yake mpya yeye na King Bae. Kama ambavyo tukiona pia kuna picha alikuwa akishare zinazomuonyesha Tiffah yuko kwenye ngazi akiwa amesimama nini, si unajua eh? Yaani Zari na mapozi anayomfundisha mtoto ni moto. Zari bwana, kusema ukweli anaipenda familia yake. Ni mtu ambaye anaonyesha sana mapenzi kwa watoto wake yani. Lakini pia kupitia video, kuna videos ambazo zikiwa zinamuonyesha Tiffah akiwa anapanga nguo katika ile nyumba yao mpya ambao wameshahamia. Sasa kwa upande wangu mimi nimeona hii ni nzuri kwa sababu unajua ni mara nyingi sana Zari alikuwa akisema kuhusu ile nyumba ya Diamond nini, watu wanamsema oh, umeachana na Diamond lakini bado unaishi katika nyumba yake. Sasa kitendo hiki alichokifanya, kwa kusema ukweli, kwa kweli mimi kimenifurahisha sana. Sasa mi nipende tu kuwapongeza Zari pamoja na King Bae wake kwa ile ambalo wamelifanya. Lakini pia hii inaonyesha kwamba Zari ana pesa. Kuishi katika ile nyumba ya Diamond, anaishi kwa sababu ile nyumba ni ya watoto, si unajua eh? Sasa lakini inaonekana watu wanamsema sijui nini hivi na hivi. Jamani, tukumbuke ile nyumba ni ya watoto, sio ya Zari. Hata hivyo pia kitendo cha kuishi yeye pamoja na King Bae wake katika ile nyumba ya Diamond ni kwa sababu tu anaishi pale na watoto, lakini pia mbona Diamond alishawahi kuishi katika nyumba ya Ivan eh? Mpaka anapiga picha anashare, na sisi pia tumeziona. Sasa nikukumbushe usisahau comment kwa hili unalionaje wewe kwa upande wako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike pia na kushare ili upate update za chaneli yetu pendwa ambazo tunaziposti kila siku. Jina langu ni Kim, kwaherini.